Leo sitaongea maneno mengi sana, isipokuwa nataka nimekuletea hii video ili ujionee ule uhalisia wa site zetu ambazo tunazikata. Sasa hii ni site yetu ambayo iko Vikindu mjini, ambapo ni kilomita 2 kutokea stendi ya Vikindu, stendi ya daladala namaanisha. Na huo ndo utaratibu ambao viwanja vyetu tunavikata. Tunavikata kwa muundo wa mipango miji. Yaani viwanja vinakuwa vinapangiliwa kwa muundo wa blocks, ambapo ukubwa wa viwanja unaanzia square mita 200, 400, 600, 800 na kuendelea. Kama una uwezo unaweza kuchukua mtaa mzima, kama una uwezo unaweza kuchukua block moja au block mbili, wewe mwenyewe tu. Viwanja vimepangiliwa na barabara za mtaa zimenyoshwa vizuri kwa kuchongwa vizuri na greda. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha mazingira yake yalivyo kwa kukuletea hii video. Eneo lake ni tambarare kama unavyoliona. Wewe cha kufanya ni kuchukua tu namba katika hii video na kunipigia tu. Hakuna kingine. Unaona? Hapa najaribu kukuonyesha katikati ilivyo. Unaona barabara zimenyoshwa vizuri, kuna watu washaanza kujenga hapo. Kuna hiyo nyumba hiyo imejengwa hapo, unaona paa lake, na kuna nyumba nyingine hapo paa jekundu. Najaribu kukuonyesha mazingira hayo. Sawa sawa, unaona hapo. Twende mbele kidogo tukaone. Huku mbele unaona kuna nyumba zimejengwa pia. Hao ni majirani wote hao. Majirani hao. Wanakuja majirani hao. Tujaribu kurudi kidogo hapa, tunarudi. Mdogo mdogo tunarudi. Wewe jionee tu uhalisia ulivyo. Sisi hatuna bla bla, hatuna janja janja katika uuzaji wetu wa viwanja. Tunakuletea ule uhalisia wa mazingira na tunakuonyesha eneo lenyewe lilivyo. Hatuwezi kuedit sana. Tunachoingiza ni sauti tu hapa na kuweka watermark katika video zetu, isije watu wakatuchukulia hizi video. Unaona hiyo barabara ambayo inaingia site hiyo. Hiyo inaanzia huku. Hii ndo barabara inaenda kuunganisha na barabara kuu ya Vianzi. Unaona? Kwa unapita hapo, unaenda, unaenda mpaka unakuta site hiyo hapo. Hii ndo site yenyewe ambapo tumeipangilia kama hivyo. Kuna barabara ambayo imepita upande wa kushoto na kulia. Unaona? Yeah. Kwa hiyo unaona hapo, unaona hiyo mitaa ilivyopangiliwa. Unaona mitaa. Jaribu kukuonyesha vizuri kabisa, naenda taratibu taratibu. Unaona? Hii ni minazi tu michache ambayo unaiona hapo. Ni minazi tu michache. Kijishamba cha mtu, tusiwe kama moja, siwe kama mbili. Karibuni sana.